Kushiriki katika jambo hilo. Amen. Ndugu zangu, karibuni sana katika ibada hii takatifu, ibada ya siku ya Bwana ya tano baada ya ufufuko wa Yesu Kristo. Na tuianze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Tunakubaliana twende hivyo hivyo, si ndio wapendwa? Zaburi ya 107 tutaanzia na mstari wa 13 hadi wa 19. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 107 mstari wa 13 hadi wa 19. Naomba tuisome kwa furaha. Amen. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Maana ameipiga milango ya shaba, ameyakata mapingu ya chuma.
Wapumbavu kwa sababu ya ukosefu wao, kwa sababu ya maovu yao hujitesa.
Nafsi zao huchukia kila namna ya chakula, wanakaribia milango ya mauti.
Mstari wa 19.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Amen.
Na Yesu, shetani ahuzunika. Jilinde uombapo kwa shida asikujaribu.
Omba kila wakati, shetani ni mwongo.
Mwambie Yesu kwa maombi. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manene wewe omba. Amini kwamba ukiomba.
Tuombe. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, tunakuomba kwa unyenyekevu tufungulie mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu Ungamo namba 3. Ee Bwana, toka vilindini.
Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe huhesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Kwa hiyo, ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Ee Bwana, unirehemu. Amen.
Mungu mwenye rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake amewasamehe dhambi zenu zote. Amen.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemu kwa bei ya mauti yake. Nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Nikombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi, neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Anasema ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yetu wala kuniondolea fadhili zake. Tuombe. E Mungu Mwenyezi ambaye umetuagiza katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Tunakuomba katika Roho Mtakatifu tufundishe namna kuomba mbele zako, ili mahitaji yetu tuyaone siku kwa siku, imani yetu iendelee kukua, kwa kuwa wewe tukuombaye si mchoyo, unatukirimu kwa kujawa na kusukwasukwa. Neema yako iwe pamoja nasi, e Bwana. Hata sisi tuliovunjika moyo tunaona kama utusikii. Roho Mtakatifu tusaidie kujua kwamba sikio lako si zito na wala mahitaji yetu hayajawa mengi kiasi kwamba yamekulemea unashindwa kutujibu. Neema yako iwe pamoja nasi katika Kristo Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Somo linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 3 kuanzia ile aya ya kwanza taishia ile ya 10. Kitabu Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza naishia na ule wa 10. Nitatangulia kusoma katika jina la Yesu. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Ndilo neno.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Na mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Yeye amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, Amen.
Usiache kuwatamkia maneno ya baraka wazee wa kanisa, vijana wenu hawa. Usiache kuwatamkia maneno ya baraka. Usiache kuwatamkia maneno.
Kanisa lote, kanisa lote. Shangwe, shangwe kwa Yesu. Tucheze namna hii. 1, 2, 3, wote. Twende wote. Twende wote. Twende wote. Twende wote. 1, 2, 3, 1, 2. Shangilia Yesu wewe. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali. Leo nimekuja kwako Yesu, kukusifu. Kanisa tuimbe, tumwambie Bwana. Ongeza sauti. Mwambie leo nimekuja. Mwambie tena kwa sauti, uliniona. Akafanya nini? Alafu leo nimekuja. Unaweza kuongeza sauti kidogo ukamwambia. Akafanya nini? Leo nimekuja. Sasa wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, mwambie. Uliniona Baba, ukaniita toka mbali. Leo nimekuja, nimekuja kukusifu. Uliniona Baba, toka mbali. Leo nimekuja kwako. Wote ni wako. Wote ni wako. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
Mungu mtakatifu, ninakuja mbele zako asubuhi hii katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tano baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Siku inatukumbusha, inatuhimiza tuombe katika jina la Yesu. Ee Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya watakatifu wako, asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo Mungu umelileta mahali hapa. Baba, wema wako ni mkuu Umewatunza katika wiki nzima, umewalinda katika hatari mbalimbali, umewachunga na kila hila zote. Nami nakushukuru kwamba katika usiku umetufikisha salama mahali hapa. Tumetembea na chombo cha moto chenye hatari, lakini Mungu umetushika kwa uweza wako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Luka Mtakatifu sura ya 11 tumepewa mstari wa 9, tutakomea mstari ule wa 13. Luka 11:9-13. Nalo neno Mungu lasomeka hivi: nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, siku pekee, siku ambayo kwaya ya Upendo inaadhimisha miaka 31 tangu walipoanza kuitwa jina la Upendo. Lakini tunamshukuru pia Mungu, wakati wanaanzisha, mchungaji mwasisi yupo, Mchungaji Mduma. Tunashukuru sana Mchungaji Mduma, umewalea hawa kwa miaka yote, baadaye ukatuachia na sisi tukalea. Kwa kuwa unatusikia, tunakuthibitishia tutaendelea kuwalea. Si kuadhimisha miaka 31 tu, zaidi ya miaka hiyo, na kundi hili litaendelea. Ingawa masikitiko yapo, baadhi ya waimbaji walikuwa wanaimba hawapo duniani tena. Naomba msimame tuwakumbuke hao. Bwana Yesu Kristo, mfalme wako, ukatupa vipawa mbalimbali katika maisha yetu. Wengine ni waombaji, wengine ni waimbaji, wengine ni waonaji, lakini wengine pia ni wahubiri. Tunashukuru kwa ajili ya kwaya hiyo ambayo tunakumbuka wenzetu walikuwa waimbaji waliojitoa kwa namna mbalimbali, lakini Mungu hawapo tena. Tunapoadhimisha tunaendelea kuwakumbuka na kuwaenzi kwa heshima kubwa wenzetu waliotangulia. Lakini wako wengine ambao wagonjwa, aidha wao au watoto, tunaendelea kuwaombea ili Mungu aendelee kuwainua katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi. Sifa ya kwaya Upendo uwe. Tuwapongeze sana kwaya ya Umoja walioshiriki kwenye uimbaji wa kantate. Waliimba vizuri sana. Mwalimu Ingia, hongera sana. Waliimba vizuri katika note ambazo walikuwa wanaimba. Kama mlifuatilia, kuna mahali fulani ni kwaya hii tuliimba, wengine walienda hovyo, lakini uliona wewe ulienda hivi ndio ukapewa kidogo. Wengine kidogo wakaenda hovyo, lakini tunakupongeza sana. Lakini tuwapongeze pia Jumapili. Jumapili kulikuwa na kindumbwendumbwe hapa, na hata alama bado zipo za Jumapili. Siku ya kantate makabila aliimba, Na sisi wa kweli tuliongoza kuimba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inguruvi, inguruvi, inguruvi na lusanga kupenda penda kunoga. Ona ona kunogile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya leo ni habari njema sana. Habari ya leo inatupeleka kwenye jambo moja tu, Rogate. Rogate maana yake ombeni. Na tunapewa habari hizi ili kutukumbusha umuhimu wa maombi. Na ndio maana kwa kuwa wanadamu tunapenda kupewa, tunashawishiwa na jambo hilo. Hebu tusome wote. Tusome hapa. Yeye. Lakini sio lazima upewe. Hilo ulielewe. Hapa imeambiwa ombeni nanyi mtafanya nini? Lakini sio lazima upewe. Sasa Mungu anajua kabisa nikimpa huyu maisha yake hayapo. Sipani niwaambia kuna mama mmoja alinilazimisha tuombe, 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 tuombe. Bwana wewe Mungu hajaamua tuombe, tuombe. Unataka mtoto mimi sijapata, mume wangu ananisukuma kila siku anasema mimi sifai. Hakwani hupiki chakula napika, hufui nguo nafua, sasa hufai vipi sasa sijawa na mtoto? Nikamwambia Mungu hajaruhusu. Sasa hakujua kwa nini Mungu hajaruhusu. Akanilazimisha. Tukaomba. Ilikuwa Mazimbu mwaka 99. Tuliomba, tukaomba, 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 tukaomba. Mungu akasema haya, kwa heshima ya mtumishi wangu nitakupa hiyo ujauzito. Akapata ujauzito. Akapata ujauzito na akafurahi kwamba asante Mungu, na mimi natembea kama mwanamke kifua mbele. Akawa anatembea kifua mbele kama mwanamke, kumbe mauti iko huko mbele yake. Siku anajifungua pale hakutoka. Kifo kikaondoka, yeye na kiumbe. Ombeni nanyi mtapewa. Ndugu zangu wapendwa, ni neno la matumaini sana, na ni ahadi ya Yesu Kristo. Na ahadi hii inasema ombeni nanyi mtapewa. Haimaanishi kwamba tuwe na mashaka katika kuomba, ila tujue na bidii katika kuomba. Tunaona waliokuwa na bidii katika kuomba, Mungu aliwapa kwa sababu ya bidii. Amen. Amen. Unakumbuka Paulo na Sila akiwa pale gerezani, walipokuwa tunaimba, wakiimba na kufanya nini? Na kuomba. Na Mungu alifungua gereza, wakapita, wakatoka. Ahadi hii inasema ombeni. Tunakumbuka kule Samueli wa pili, binti Hana. Hana aliomba kwa kumiminika kwa midomo. Hana aliomba kwa nguvu zote. Akaomba. Na alipoomba Hana, Mungu akampa hitaji lake. Samueli wa pili. Mungu akampa hitaji lake. Lakini leo naomba tujifunze sehemu hii ambayo ni muhimu sana, na hasa sura ya 4 na ule mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona huyu mtu apitaye hapa kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Aliyetoa wazo kwa mume wake ni mwanamke. Anamwambia mume wake. Ukisoma hapa chini, mstari wa unapenda sana mama Mkasa, sana sana sana. Unapenda sana mama Mkasa. Ukisoma hapa chini anatoa kwamba Kusema mahali ambapo mke anamwambia mumewe. Unajua wakati mwingine mke anakwambia mume wangu tuombe, unaanza kelele, wewe mlokole. Wako wanaume hawataki kusikia maneno ya wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wako wanaume ambao wakiambiwa na wake zao jambo hawakubali kuambiwa. Hata akiambia mume wangu tuombe, anasema unaanza ulokole. Sisi ni Waluteri. Kwani Mluteri haombi? Alikwambia Mluteri haombi. Sasa tunaona yule mwanamke alipomwambia, ukisoma chini iko faida ambayo amepata. Ni kwa sababu alisikia mke wake akisema nini. Kwa hiyo hata na sisi wanaume, lakini mke wangu mimi nakusikia kwa kweli, wala sikuishi. Sisi wanaume tuwe tayari kusikia mke wako anakushauri nini, mke wako anakuambia nini. Mnapoingia kwenye maombi, Mungu anaunganisha mawazo yenu na makubaliano yenu, ndipo Mungu anafungua milango na mnafanikiwa, kwa sababu mmekuwa kitu kimoja. Tunapokosa umoja kwenye nyumba, umoja ukikosekana kwenye nyumba, hiyo nyumba haitakaa, haitasimama, haitakwenda sawa sawa. Hata kama utakuwa na mali, mali zitaondoka. Hata kama utakuwa na tumbo kubwa kama Tengeneza, tumbo litaondoka. Kwa sababu gani? Hamjaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Rogate. Mama huyu alikuwa na uhitaji mkubwa sana kuliko kama wewe ulivyokuwa na uhitaji. Alikuwa na shida ya kupata mtoto, lakini sio lazima wewe uhitaji wako mtoto, lakini pengine wewe una shida kubwa kuliko mtoto. Inawezekana wewe una shida unaumwa, inawezekana una shida ya kipato, inawezekana una shida ya watoto wako, inawezekana una shida ya jirani yako. Je, patano wewe na mume wako liko wapi? Nazungumzia wanandoa, nazungumzia wanaume. Na hata nikiandaa Mungu amesema nisimame katika eneo hilo. Nisimame katika eneo hilo. Kwamba ni lazima muungane. Katika kuungana ndipo mafanikio yanapokuwepo, ndipo njia inafunguka. Wakati mwingine wanandoa tumefunga wenyewe kwenye nyumba zetu, tumefunga. Na kwa nini tumefunga? Kwa sababu wakati mwingine hatuko tayari. Mimi sisemi wanawake nao hamtusikii nyinyi, sisemi. Lakini leo nazungumzia hapa. Kuna siku nitazungumzia wanawake, wanaume sasa. Lakini leo nazungumzia wanawake. Leo na give up wanawake. Kesho nitawapa give up wanaume. Kwamba hawa wawili, huyu mke, mume aliona thamani ya mke wake. Alipoona thamani ya mke wake alisikia. Na aliposikia thamani ya mke wake, kwa kutekeleza yale Mungu aliyafanya. Wakati mwingine mimi nashangaa sana. Sina wivu wa manabii, sina wivu wa mtume, nyie mnamuita prophet, sina wivu nao. Pelekeni vifungu vyenu huko, pelekeni hela zenu huko, lakini nachotaka kuambia na sisi ni watu wa nani? Mshukuru mtu wa Mungu, tengeneza mtu wa Mungu. Wao sisi tukitembea msituone kama mijitu mijitu tu. Wale yule mwanamke akasema huyu ni mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Wakati mwingine unaona tu kamshukuru tusichochane, tusinini tena. Unafikiri kwamba ni kijitu kijitu tu. Huyu ni mtumishi wa Mungu au mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Wakati mwingine hampendi kusikia, sisi mnapenda kusikia maprofeti, mnapenda kusikia hao. Sikatai msiwasikie, lakini sisi ni watu wa Mungu. Yule mwanamke aliona hivyo. Na mimi nataka kuambia wewe mwenye ndoa ambaye una matatizo, ukiniona tengeneza, mimi ni mtu wa Mungu mtakatifu. Nakwambia naitakasa hiyo ndoa yako katika jina la Yesu. Kabisa kabisa, yani kila vibwengo na kila kinachoharibu ndoa yako ninayavunja, lakini ukidharau, itaendelea hivyo hivyo tu. Na mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, nimetamani sana kuona habari ya maombi hayana mwisho. Kama mmetafakari vizuri.
Mingapi? Unajua ni miaka mingapi? Lakini huyu aliwekwa kila siku. Na alipowekwa kila siku, iko siku ambayo wale mitume walienda, kina Petro na Yohana, na ndipo anafunguliwa kifungo chao. Watu wa Mungu, wakati mwingine unaomba unakata tamaa. Wale watu kila siku wanampeleka apate mahitaji yake, kila siku wanampeleka pale kwenye mlango mzuri, pale kwenye hekalu, wanampeleka ili apate mahitaji yake. Lakini ipo wakati yeye akafunguliwa, na alipofunguliwa akarukaruka hekaluni. Nikutie moyo ndugu yangu, unatembea kwenye jaribu zito sana. Ulikuwa na nafasi nzuri katika maisha yako, lakini nafasi yako imeshuka. Ni jaribu zito sana. Na kuna watu wengine ambao waliahidiwa mambo mengi sana, ama na mchumba ama na mume. Tumeahidiwa kwamba tupata hiki, tupata hiki, hujafanikiwa. Usiache kuomba. Kuna watu ambao wamekata tamaa, wanasema huu ni ugonjwa wangu, haya ndio maisha yangu. Hapana, sio ya ugonjwa wetu wala sio maisha yetu. Yuko anayetutetea, yuko anayetupigania. Hebu tembea pamoja na mimi katika Biblia hii. Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, oh, ni Bwana wa vita, ni Bwana. Kweli Yesu ndiye, kweli Yesu ndiye, kweli Yesu ndiye, kweli Yesu ndiye. Oh, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, kweli Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Na mapepo yasikie, ni Bwana wa vita, na watu wasikie, ni Bwana wa vita. Kweli Yesu ndiye, kweli Yesu ndiye, oh, ni Bwana wa vita, ni Bwana. Nayo usichoke kuomba, lakini usikatae kusikia ushauri wa mke wako. Hilo ndio ambalo Mungu amesema na mimi sana kwa wanandoa. Usikatae kusikia ushauri wa mke wako, kwamba mke wako anaweza akakushauri, bwana, tuombee jambo hili. Wewe bwana umeanza ulokole. Ah, jamani, kanisa letu la Kilutheri hatuna ulokole. Sisi bwana tunaingia kanisani, tunatoka kanisani, nyumbani, nyumbani kwenye vilinge, vilingeni, mlima mrefu, basi. Ni lazima tuendelee hapo. Nanyi taomba, lakini bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kuna mambo haya matatu ambayo tembea nayo katika maisha yako. Moja, utembe, uombe. Mbili, tafuta. Na tatu, bisha. Ukitembea na mambo haya matatu, Mungu atakupa majibu yanayostahili kutoka kwako. Lakini hatupasi kumlazimisha Mungu. Dada mmoja alikuwa anaomba sana, akasema, Mungu, najua Bwana Yesu, wewe ulikufa msalabani, epusha kifo hiki na kikataa katika jina la Yesu. Alikuwa anaumwa sana hospitalini. Na kikataa katika jina la Yesu, na kivunja vunja katika jina la Yesu, na kiondoa katika jina la Yesu, na kiondoa katika jina. Hatuna sababu. Si tumwambie Bwana Yesu, tujue mimi nilivyo, naomba uponyaji wako. Yeye anafanya, si kama sisi tunavyotaka, yeye anafanya. Kwa hiyo tunapoomba wakati mwingine tunachokosea, tunamlazimisha Mungu atende mahali ambapo hajataka kutenda. Na nilisema kwamba watu wengi tunapenda kupokea. Hebu fungua maiki yako Mchungaji Mshukuru, ile mstari wa 13. Hebu soma huo mstari wa 13. 11, 13.
Kitabu
Luka hiyo hiyo. Luka 11:13. Kumbe umefunga bwana.
Mlio waovu.
Kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Hao. Wakati mwingine Mungu hatupi kama tunavyoona, na sisi tunapenda kuona lakini hatupendi kupokea Roho Mtakatifu. Kumbe hapa anaonyesha kwamba huyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, utakapoomba, Biblia anasema anatusaidia kuomba kusikofanya nini? Kusikotamkika. Sasa wakati mwingine anasema, Mungu hajanipa bwana. Lakini kumbe Mungu amekupa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza katika maombi haya. Na anapokuongoza yeye anakufanya ufanikiwe. Unajua, natamani usimame sasa. Natamani usimame sasa. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu umetufundisha. Neno lako ni kweli na amina. Ukalibariki sasa. Amen. Kaa chini.
Nimelipata bure tu sasa. Sasa nasi huruma
Kuna waasisi waliokuwepo hapa wameanza.
yangu katika njia yangu ni.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye alituumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Niombe viongozi tu mtapiga magoti, na baadhi ya wanafunzi hapo mtapiga magoti kwa niaba yenu. Viongozi wapige magoti maana mko wengi. Viongozi wapige magoti kwa niaba ya kwaya, na ninyi mtapiga magoti kwa niaba ya wenzenu. Niombe washirika tusimame tunapokwenda kuomba. Madhabahuni pako, katika madhabahu inayonena mema, madhabahu inayotoa majibu. Tunakushukuru ya kwamba kwaya ya Upendo inakumbuka tangu wakati wameanzisha kwaya hii na hata kufikia miaka 31. Ni jambo la kushukuru sana. Umewavusha katika maeneo mbalimbali, umewavusha katika shida mbalimbali, umewavusha katika makorongo na mabonde mengi, lakini bado wapo wakiendelea kukuimbia. Tunakushukuru kwa sababu kwa miaka hiyo ilikuwa kwa zingine pengine zimesambaratika, lakini bado wameimarika. Umewapa nafasi viongozi wakabadilishana uongozi na wakabadilishana uongozi, na sasa tunao viongozi wengine ambao Mungu amesimama, wamepiga magoti kwa niaba ya wenzao. Tunakushukuru Mungu, endelea baraka hizi zikae pamoja nao, ziwafunike katika maisha yao yote. Kwa hii Mungu tunaikabidhi mikononi mwako, e Bwana. Bwana ukaibariki, Bwana ukaitunze, Bwana ukawe msaada katika maisha yao. Wapiganie na shida mbalimbali, wape furaha ndani ya maisha yao, wapiganie na magonjwa, wapiganie na kila hila ambayo adui shetani ameiweka. Bali hii kwaya katika malengo yao Bwana ukayafanikishe. Yamkini walipanga mwaka jana, mwaka juzi hajafanikiwa. Basi Bwana, hebu ipokee sadaka yao, kwamba kila mmoja ameshika sadaka ya shukrani kwako. Katika sadaka hiyo Mungu uonekane, Mungu dhihirika, Mungu nguvu zako zikae pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Asante Mungu kwa sababu una huruma. Endelea kuwahurumia, endelea kuwabariki, endelea kuwapa nguvu katika kukuimbia wewe Bwana. Endelea kuwapa uwezo wa kukuimbia wewe Bwana. Endelea kuwapa nafasi ya kukuimbia wewe Bwana.
Asante kwa ajili ya walimu ambao wanawaongoza wanaposimama na kufundisha. Bwana, endelea kuwabariki, endelea kuwatunza na kuwalinda katika jina la Yesu, amen. Chaplain, ombea wanafunzi.
Mungu aliye hai kuwatoa form 1.
Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainue uso wake na kuwapa.
Ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo anatenda katika maisha yetu. Tunakumbuka kwaya miaka 31 sasa imefikisha, lakini tulianza watu wasiozidi watano. Leo kwaya inaendelea kushukuru ni kwamba kuanzia miaka ondoka na sisi tupo. Sina jibu. Ni jambo la kushukuru tu kwamba hata walioondoka wameondoka katika kuendelea kumtumikia Mungu. Kesho tu hatupo. Kesho hatupo. Mimi nitakie kwaya kila la heri na baraka za Mungu. Miaka mingine tena tusherehekee. Inawezekana kama itasherehekewa miaka 30 mingine. Nilipokuwa naumwa katika maombi nikamwomba Mungu kwamba Hezekia aliongezewa miaka 15. Nikamwambia mimi niongezewe 25. Sasa kama inaadhimishwa miaka 30 30 ya kwaya, maana yake nitakuwa nimeondoka. Lakini tuondoke, tuwepo, tuna wajibu wa kumtumikia Bwana kwa nguvu zetu zote. Hatujui miaka 30 hii watu wangapi wamevutwa na kuokoka na kumfuata Mungu kwa ajili ya kwaya hii. Tumehubiri miaka yote hiyo. Kwa hiyo niombe wale ambao si waimbaji, si kwa ajili ya kwaya ya Upendo tu, wale ambao si waimbaji watafute mahali na wanaweza kumtumikia Mungu kwa njia ambayo Mungu amekusudia watumike. Bwana asifiwe. Niwatakie za Mungu.
Takia amani, hivyo hivyo nami nawatakia amani ya Bwana Yesu Kristo. Karibuni sana kwenye vipindi vya katikati, Morning Glory, Evening Glory. Karibuni kwenye fellowship. Inaanza saa 9. Karibuni ni nyote. Baada ya kusema hayo, fellowship ya umoja itakuwa